Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limesema kuwa katika baadhi ya vyombo vya habari kumekuwa na taarifa inayosambaa ikisema kwenye nyumba ambayo ilikutwa mwili wa mtoto Mariam Juma aliyeuawa tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2024, huko kwa Mrombo kumekutwa RISITI ambazo watu na baadhi ya vyombo vya habari hivyo wanadai ni RISITI za malipo ya vifo au mauaji yaliyofanyika ya kishirikina. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Justin Masejo amesema kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limefuatilia kwa kina na kupata maelezo ya baadhi ya watu na imebainika kuwa baba mwenye nyumba Ramji Hatibu Mlacha ambaye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa chama cha Wapare wa Shia mkoani Arusha unajulikana kama Umoja wa Ushirikiano wa Kusafirisha na Kuzika Usangi, ambapo mmoja wao akipatwa na msiba kuna kiasi cha fedha kila mwanachama anatakiwa kuchanga, na anapochanga anaandikiwa RISITI, nakala hubaki kwa mchangishaji ambaye ndio baba huyu mwenye nyumba. SACP Masejo amebainisha kuwa RISITI zilizokutwa kwenye nyumba hiyo kwa mujibu wa ushahidi uliopatikana si RISITI za vifo vilivyotokana na ushirikina kama baadhi ya watu na vyombo vya habari vinavyoendelea kupotosha umma. Sambamba na hilo, amesema kuwa nguo mbalimbali ikiwemo masweta imebainika ni vya watoto na wajukuu waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo. Vile vile amesema jeshi la polisi mkoani humo linaendelea kutoa onyo kwa baadhi ya watu wanaoendekeza tabia ya kuzusha mambo ya uongo au uzushi bila kuwa na uhakika kutoka kwa mamlaka zinazostahili kutoa ufafanuzi ulio wa kweli. Kamanda wa polisi Masejo amekemea tabia inayoonyeshwa na baadhi ya watu wanaojichukulia sheria mkononi kwa kufanya uharibifu katika nyumba ya mtuhumiwa huyo wa mauaji, wakati hatua stahiki zilishachukuliwa kwa haraka na kwa wakati na jeshi la polisi, ikiwemo kuwakamata watuhumiwa. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.